Mmeamini hayo? Twende.
Na kukufikisha kwenye Mwamori
Kwenye mamuri, maana kwenye baraka, kwenye bahati zako.
na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Twende.
Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Maana yake mvunje madhabahu za adui zenu, anasema pale. Ili umiliki, Mungu anawaambia vunjeni madhabahu za adui. Anasema mpaka zile nguzo za madhabahu. Kwa mfano, hizi ni madhabahu. Hakuna madhabahu inaweza kujengwa iwe ya Mungu au ya mashetani kama haina nguzo.
Naomba nianze 24. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa.
Yes. Utaangamiza kabisa miungu yao.
Na nguzo zao
Yaani ukianza kusema nakamata wachawi wote kwenye familia kwa jina la Yesu, kuanzia sasa navunja madhabahu zao, uko sahihi kabisa, Mungu amesema pale. Twende.
utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Hapo ndio kuna kasheshi, ndio kuna baraka zenyewe. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Tuko pamoja? Msikize kwa makini hapo.
naye atakibarikia chakula chako
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Halafu anasema ataondoa magonjwa yanayokaa kwenye mwili wako. Unasikia kinachozungumzwa hapo? Hey, hey, hey. Umesikia? Hey, shitutu.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba,
Usikie. Mwanzoni anasema toeni uchawi wote, takataka, vunja madhabahu zao, toa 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 toa. Alafu mkisha yaondoa yote makorokoro yao yale yote, mangozi ya chui, ngozi za ng'ombe, ngozi za chui, si nini, vibuyu yale, bomoa vibuyu vya bibi, sijui makaniki, sijui. Sasa hii kuna mtu naongea naye amevaa nguo ya marehemu bibi yake. Bibi alipokufa tu akabidhiwa ile nguo ta, wajukuu wote wakaitwa, njooni. Ha? Bibi amekufa, chukueni nguo zake. Unavaa nguo ya marehemu, nakubalije kuvaa nguo ya marehemu? Na mwingine hajavaa, ameacha kwenye sanduku nyumbani. Unateseka bure. Bibi alikufa na kisukari na kuwa na magonjwa ambayo yanapishana kama nini, kama nini, daradara. Kipi kinasababishwa ninyi mvae nguo za marehemu? Maana yake ni kwamba pale mtakapozivaa, ile laana aliyokuwa nayo, magonjwa aliyokuwa nayo yatakaa ndani ya miili yenu. Ndio maana yake. Sio kusoma Biblia vizuri pale inavyosema habari za Elia na Elisha. Elia anataka kuondoka, Elisha anang'ang'ana apate nguo yake, kwamba nitakapopata nguo nikivaa, ile roho yake itaingia ndani yangu. So kuna vitu vya kujua vya kiroho ili muweze kupona. Twende.
hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba,
Hapata kuwa na baraka zinaanzia hapo. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba.
wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Wala aliyetasa katika nchi yako. Kwa hiyo unaamini kwamba kuna baadhi ya watu wanakufa kabla ya hesabu za siku zao. Unaona? Kumbe kuna baraka ya Mungu. Unakufa siku zako Mungu amezitimiza. Yaani Mungu wakati unazaliwa alipanga ufe ukiwa na miaka 58, miaka 56, miaka 59, miaka 70, 80, halafu ghafla kwa sababu kuna baraka Mungu anaitimiza miaka. Na anaitimizaje? Kwa sababu umekubali kumtumikia yeye, madhabahu yake, madhabahu ya adui yako umevunja.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako,
Hey. Unanyoka kwenda kwenye kikao cha familia wamekuita. Yaani unakuta kabisa mashemeji na mawifi na manani hii na manani na makoronkoro wamekaa pale wamesuka. Na wewe uko hivyo huzai, uko na mume wako mwenyewe umemtia kikao cha familia, uko tunaenda na gauni lako la shilingi 100. Mungu anasema kwenye kikao cha adui zako cha uharibifu, kwa sababu ya ile baraka anatuma utisho. Ile tu unapotokea na gauni lako lenye la shilingi 100, lakini wakiliangalia, yani ile tu ile picha kiona ti, unasikia mioyo inafanya inashtuka, tiki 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 tiki, kaingia. Ukishakaa tu, yale yote mabaya walioyapanga juu yako yanaanza kupotea moja baada ya jingine. Mimi huwa mara nyingi namwambiaga Mungu, kwa nini hao watu wasipate maarifa mazuri wakajua kwamba Yesu nguvu zake sio za kawaida? Kuna baraka unazipata. Twende.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako,
Utisho.
nami nitawafadhaisha
Anafadhaisha kikao kizima.
watu wote utakaowafikiria.
Hivi huyu wifi anaingia kwenye chumba changu kweli? Anashikashika nguo za mwanaume wangu, ananiangalia, ama anaongea maneno. Amekuja hii siku ya 4, hataki kutoka ndani ya hii nyumba kwenda nyumbani kwao. Yaani hana la kufanya, amekaa anaangalia TV yangu. Yaani hiyo tu kuwaza tu hivi ti. Nashangaa tu kesho asubuhi, wifi, kesho mimi naondoka. Hebu nirudi. Kwa sababu Mungu anadhibitika kwenye mawazo yako. Sema amen. Mungu anadhibitika ndani ya mawazo uko nayo.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Ngoja nivae koti. Koti liko wapi? Koti. Haleluya. Nitatuma nini?
Utisho. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako,
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria.
Unaona maneno yake? Mnayajua hayo maneno? Hey. Twende.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Unaelewa maana yake? Amekuja hivi. We mama Aneti, subiri, utachika, labda kama sio mimi. Malaika wa Bwana anashuka. Ila anaposhuka tu adui yako anamaliza, anaondoka. Kesho yake asubuhi, kesho kutwa, wiki ijayo, kila akikuona tu mnatokea kwenye kichochoro hivi, unamwona kama anajikuna, yuko piu, wifi wifi wifi, yumo tu. Baadaye unamuuliza, mbona ulikuwa unakimbia? Kuna kitu nilisahau nyumbani. Anakuonyesha maungo. Ndio maana ya hiyo neno. Hujapiga makofi kwa sababu wewe mwenyewe unachonganishaga watu. Twende.
Nami nitapeleka mavu mbele yako.
Sio mavi. Sio, alikuwa ni mavi ni nini?
Mavu.
Mavu. Sio mavi kweli. Twende.
Nami nitapeleka mavu mbele yako.
Sema nawapelekea mavi. Hey. Unajua tatizo lenu mnamuita Mungu aje kwenu kama mfariji wa karibu. Hiyo ndio shida. Ako sifarijiwa na mpenzi wako. Muite Mungu aje kwenye maisha yako kama Mungu vita. Aje kupigana na adui zako. Mbona nilisikia ninachosema?
Watakao wafukuza Muhivi na Mkanaani,
Hebu rudia hapo. Nami nitafanyaje?
nami nitapeleka mavu mbele yako.
Mavi mbele yako,
Watakao mfukuza Muhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Yanaruka.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja.
Ndio maana mapepo mkija kanisani hayawatoki siku hiyo yakawaacha moja kwa moja siku hiyo.
Sikiza pointi inayoendelea pale. Yakikuacha adui yako, Mungu akiruhusu akuache siku hiyo.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Nchi isiwe ukiwa. Na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako.
pole pole
Hata utakapoongezeka wewe. Na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu.
Ngoja nifafanue kidogo hapo. Ninamwomba Mungu akupe neema. Ukiwa unafundisha somo liingie kwenye akili.